Tofauti waanze kujitokea. Lakini na sisi kwa sababu nataka tuweke historia kwa mabingwa mara 30, hii mechi ya Azam ni mechi ya umuhimu kwetu sisi. Ndio maana sisi wangie tumekuja mapema Benjamin Mkapa ili kuja faje kushuhudia kifo cha Azam, na atakufa
Hivi ni kifo.
Azam. Yaani wewe kama unapigwa kila sehemu utamaniki washinda kutembea, kwani sio kifo? Yaani kama Azam leo wakaingia kwenye mfumo wakapigwa chuma tano kama Simba, iko sio kifo? Wanakufa wanasambaratika. Yaani kufa maana yake ni kupoteza uhai. Kwa leo Azam akifungwa anapoteza uhai ligi kuu Tanzania bara, maana yake ashiriki. Hata mwakani kwenda mashindano ya kimataifa atakuwa na nafasi kwa sababu atakuwa amepoteza. Uongo kweli?
Sahihi.
Ndio maana yake tunataka tuweke msingi huo mali, mdogo wangu.
Kuna namna mnamhofia Faisal, goli 12 umezitaja hapo dhidi ya waajili wake wa zamani. Anatamani kufanya kitu mbele ya mechi kama hizi.
Of course Feitoto ni mchezaji wa mechi ndogo ndogo. Yaani Feitoto na Chama mechi zao ni ndogo ndogo, wa Mashujaa, JKT, hivi Tabora Tabora hivi ndio mechi vyao. Feitoto aje kuwa kuna mechi kubwa. Unaelewa sijui mdogo wangu? Yaani Feitoto anapiga chuma tatu na Tabora wako sita uwanjani. Alafu Zaka Zakazi na Yusufu Balesa wanashangilia. Yaani watu wako sita anafunga goli tatu anasema mchezaji. Anafunga hawa wadogo wadogo hawa kina JKT hawa kina nani, wakina Singida ndio wanafunga funga. Lakini kuna dabi. Mzizima dabi. Feitoto ataonyesha kiwango kipi mbele ya Sure Boy? Yaani Feitoto ataonyesha maajabu gani mbele ya Mudathir haya? Yaani Yanga Africa katika jambo lake Feitoto aonekane. Kwa Yanga hii. Yaani Yanga hii, yani National mwenyewe anaomba mpira hapo. Simba mpaka anataka kukimbia Benjamin Mkapa. Hasa wana watu gani? Kaka, unavotaja katika watu hatari kwa sasa. Unamtaja Stephane Aziz Ki Magician, unamtaja Pacome Zouzoua. Ndio watu hatari. Na namba zao zinatisha. Feitoto mechi 19 goli 12, goli 12, tatu zote amepewa na watu wako tano uwanjani. Hebu heshimu mpira bwana. Unapotaja watu hatari, tunaangalia kule watu hatari huko katika maligi makubwa makubwa. Sio Feitoto. Feitoto ni mchezaji wa mechi ndogo ndogo tu.
Uwezo anao lakini.
Uwezo?
Anao.
Mtu akiwa na uwezo hawezi kucheza timu nyingine zaidi ya Yanga Africa. Yaani mwenye uwezo ni lazima uwe Yanga Africa, uwe unacheza mpaka sasa. Yanga ndio TBS wa mpira wa nchi hii. Yaani ili uwe bora ni lazima uchezee Yanga, uwe Yanga Africa. Ukitoka Yanga Africa timu zingine sio bora. Wewe unasema ana uwezo. Kapeleka Azam wapi? Shirikisho amepeleka tu makundi.
Shindwa.
Amechukua ngao ya jamii.
Hajachukua.
Amechukua Mapinduzi Cup.
Hajachukua.
Ligi kuu, si ndio hiyo omba Mungu?
Bado.
Sikiliza, mchezaji mdogo yule.
Hawezi kuwasumbua.
So sisi hata timu kubwa wameshinda kuwasumbua, ndio maana Azam tongea kumbwa kwake hatua ya makundi shirikisho hajawahi kuiona. Hata unapiga pale nyumbani kwake. Unampiga pale vitimu vidogo vidogo nyumbani kwake unamdunda Azam. Feitoto yupo sasa, Feitoto mchezaji mkubwa. Hawezi kuwa na uwezo akawa na uwezo akachezea Azam. Wenye uwezo sisi tunachukua, tumemchukua Sure Boy Mudathir haya. Sasa hivi nataka tuchukue moyo wa Azam tuweke pale Yanga Africa.
Moyo wa Azam
Tunataka tuchukue moyo wa Azam tunaweka pale Yanga Africa.
ambao ni upi huo?
Muda utafika, time will tell.
Unafikiri anaweza kuwa na nafasi pale Yanga Afrika huyo ambaye unamtaja?
Wewe unamtaja kulingana na competition ya Yanga na jinsi alivyo, anaweza kawa sehemu ya Yanga Africa. Mimi sio sehemu ya Yanga.
Wewe ni sehemu ya Yanga, shabiki na mwanachama.
Sasa hata huyo atakuwa sehemu ya Yanga Africa.
Kwa maana ya Dube, sio?
Wasema wewe, sio mimi.
Simba wanasema mechi yao ndio itakuwa kubwa zaidi kuliko yenu nyinyi, kwa maana robo finali. Simba na Ahly, Mamelodi na Yanga. Wanasema hiyo ndio itakuwa big match ya Afrika weekend inayokuja. Unakubaliana nao kwa asilimia ngapi?
Omari, umeuliza swali zuri sana. National wako nafasi ya 10 na pointi 17. Sio kama unajua.
Kwenye ligi?
Unajua hiyo?
Na wana vipolo vingi. Yes, nafuatilia.
Haujajibu, sasa yani waambie, yani timu iko nafasi ya 10 ina pointi 17, anaongoza Almasi na pointi 27.
Najua.
Na timu kama Mamelodi wanacheza leo usiku saa 2 na Maritzburg, si ndio? Wana pointi 48, 46, mechi 18, wana unbeaten 41, wanatafuta unbeaten 42. Ukaseme Yanga Africa mwenye makombe ligi kuu 29, finalist wa kafu, anaongoza ligi kuu, amefunga magoli mengi, anafungaji bora, ameenda hatua makundi klabu bingwa kibabe. Mamelodi na Yanga. Alafu nafasi ya 10 na mtu nafasi sio ya 3 sio ya 4. Inakuwa dabi. Yaani kwa kiza inakuwa dabi. Yaani mtu nafasi ya 10 na nafasi ya 3 sio na nafasi ya 5 Wacheze na mtu ambaye anaongoza ligi, amekuwa bingwa African Football League, anaongoza ligi ya Afrika Kusini, unbeaten na 41, amefungwa sasa hivi magoli 4, si unanielewa? Kashinda goli 33, anaongoza Afrika Kusini, anatia vipigo, ndio timu tishio barani Afrika, Mamelodi na Yanga Afrika huku inaongoza ligi kuu, inafanya mabalaa, ina kila kitu. Afrika wana discuss, wanajadili sasa hivi kwa mechi kubwa ni Yanga na Mamelodi, ukaende kudiscuss timu nafasi ya 10 na timu nafasi ya 3, hiyo dabi. Omari, nakuvua vyeo leo kuanzia leo. Nakuvua vyeo.
Kwamba nimewakosea Yanga Afrika.
Hiyo so, yani umeshinda hata kuheshimu mwezi. Yaani Mungu ameka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufunge na kuungama na kukiri makosa yetu, tuseme uongo. Yaani wewe unasema uongo.
Lakini si nimekuuliza.
Umeniuliza swali gani? Hilo sio swali. Uulize swali ambalo lenye maana. Yaani Afrika wa discuss dabi ya Yanga na Mamelodi hawalali. Wanataka wote maviala hapa kwa ajili ya Yanga Afrika. Wewe unazungumza timu nafasi ya 10, timu nafasi ya 3, timu haina hata kiwanja inazurura. He, kaka Omari, hata wewe unazungumza hivyo, hata wewe Omari unakosea mpira. Omari, heshimu mpira. Mamelodi mwaka jana ndio timu ya pili imeweka historia katika mashindano ya kabingwa tu ya makundi. Sio, unaelewa wewe? Walikuwa na pointi 14 mbele ya National. National anapata pointi 10 mechi ya mwisho na Al Hilal. Ushasahau wewe? Timu ambayo ilifunga magoli mengi msimu uliopita, timu ambayo ilikuwa kibabe. Unazungumza National nafasi ya pili msimu wa mwaka jana. Mwaka huu tu ameongoza kundi baada tu ya Yanga kusema tunaenda kurelax Misri. Unasema ni bora kuliko Mamelodi, bingwa African Football League. National unapigwa na Mamelodi. Wewe Omari, unakosea mpira mdogo wangu.
Kwa na mchezo.
Hakuna timu zote, yani ukiangalia ligi zote zote, Uingereza, sijui wapi, si Mamelodi hao. Mamelodi wamepoteza pointi 8 ligi ya kwao wakiwa na mechi 18. Lakini Young Africa wanaenda mechi karibia 20, sio? Au nakosea? Lakini wamepoteza pointi hizi. Tunataka tuambie dunia, timu bora duniani kwa sasa ni Young Africa, na ligi yake iko nafasi ya 5, ambaye amesimamia kuweka ligi ni Young Africa, iko Tanzania. Tunataka tuoneshe ukubwa huo katika leo.
Ni kweli mechi ambayo imebeba matumaini ya ubingwa na asilimia za ubingwa kwa Yanga.
Of course imebeba matumaini ya ubingwa kwa sababu kila mechi tunatengeneza ushinde uwe bingwa, lakini tunaenda lala salama. Kwa ukimpiga Azam inakurahisishia rahisi zaidi, kwa maana yake kutengeneza nini? Kutengeneza gap na ambao nakufuata. Kwa wenyewe ukiangalia kwa upande fulani, Azam wamekaa kimya. Wako mafichoni, sio kama sasa, wako mafichoni, wanataka tu yatokee tofauti waanze kujitokea. Lakini na sisi kwa sababu nataka tuweke historia kwa mabingwa mara 30, hii mechi ya Azam ni mechi ya umuhimu kwetu sisi. Ndio maana.